Tuna idadi kubwa ya wazee kwa sababu pia lifespan imepanda. Mheshimiwa Spika, kufikiria kwamba chanzo hiki ambacho tumekiweka hapa ambacho ni vipodozi, vilevi, 2% yake itakwenda kuchukua mzigo wa kuwatibu hawa watu tena wakawa na uhakika wa kutibiwa na kupata matibabu, ninaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani sisi kama taifa leo kufikiria kwamba tutategemea wanywaji au walevi, watoto wetu wanapoumwa wawasaidie kuwatibu, wajawazito wetu wanapokwenda kwenye vituo vya afya kutibiwa au mahali popote, tutegemee fedha zinazotokana na ulevi. Lakini tutegemee fedha zinazotokana na ulevi kuwasaidia baba zetu na mama zetu walioko vijijini. Kwa sababu mimi bima yangu kama mbunge kwanza haimchukui mama yangu, haimchukui baba yangu katika ile, haikavi matibabu ya wazazi wangu. Sasa nikija kukatiwa hii bima nitatibiwa mimi na familia na watoto wangu. Imagine kijijini kule mama yangu kaumwa, anakwenda hospitali, hela ya mlevi inamsaidia kumtibu. Yaani kitu kama sisi kama nchi, kama taifa na kama viongozi tufikirie kwa kina. Tunadhani kwamba kweli
Taarifa.
wazazi wetu, wazee wetu wakatibiwe, wazee wetu wakatibiwe kutokana na mapato yanayotokana na ulevi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Msambatavangu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpembeni.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi nimpe taarifa mzungumzaji, anachangia vizuri sana, lakini nataka nimwambie tu mzungumzaji kwamba serikali inajaribu kuangalia vyanzo vya mapato kutoka katika maeneo tofauti ambavyo vinaweza kwenda kusaidia katika kuweza kutekeleza shughuli zake. Kwa hiyo sio kwamba fedha ya mlevi inakwenda kutumika, hapana, isipokuwa serikali wanachokifanya wanaangalia vyanzo mbalimbali katika maeneo tofauti katika kuweza kukamilisha eneo hilo.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, unapokea taarifa hiyo?
napokea kutokana na uzito wa mtu mwenyewe aliyeitoa, mwakilishi wa wananchi kutoka Kibiti, makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Chanzo nashukuru na nakubaliana naye kwamba serikali inaangalia vyanzo tofauti tofauti vya makusanyo ya kwenda kutibu, lakini kwenye chanzo hiki, yani chanzo hiki hapa ndo ambacho wenzetu serikali wameona kitafaa, yani chanzo cha walevi, vileo na vipodozi, wamama waliojipaka poda, wenjo fesi, ndio tutegemee kwamba Mheshimiwa Waziri Mwigulu
Taarifa
Taarifa.
amefariki ghafla, hatuombei, mke
Taarifa
Taarifa.
wake amebaki mjane akatibiwe na walevi.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Jesca ambaye nilivyomsoma yeye anachangia yuko rohoni zaidi, ndio maana anataja hivi vitu. Lakini Mheshimiwa Spika, common standard za mifuko ya bima ya afya vyanzo vyake huwa vinachukuliwa kwenye bidhaa iwe za kujipaka ama za kutumia ama chakula ambazo kwa kitabibu zinasababisha magonjwa. Kwa hiyo zile soda ambazo zinaweza kusababisha sukari, vipodozi ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa, vilevi ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa, sigara inatozwa kule in a way to discourage, alafu at the same time unapeleka kwenye kutibia watu. Kwa hiyo na utambua mchango wake huko rohoni, lakini best practice inakuwa hivi, na namuomba aunge mkono hiyo Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, mkitukatisha tamaa kutumia hivyo, sasa mtatoza wapi kodi? Mheshimiwa Msambatavangu, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa.